Ndoa inatakiwa uingie kwenye ndoa umetahiriwa moyo na Yesu wako.
Mm.
Usiende kwenye ndoa ukisubiri comfort kutoka kwa mwenzio, kwamba mimi furaha yangu ni mume wangu au furaha yangu ni mke wangu, na yeye ana matatizo yake,
Mm. Kumbe na yeye naye anasubiri.
Mm.
na yeye anasubiri wewe furaha. Kwa hiyo unakuta kila mwenye matatizo anataka matatizo ya mwenzio akizana atapata furaha.
Yeah.
Our happiness comes from Christ.
Yeah.
Mm.
Amani ipitayo fahamu zote iwafunike,
Mm.
Mm.
ambayo ni ya Kristo. Lakini ukishaingia kwenye ndoa unasema furaha yako iko kwa mkeo au furaha yako iko kwa mume wako, umeisha. Na hicho ndo shetani anachokitaka. Mumuondoe Yesu kwenye equation, mjitumikie.
Mm. Oh. So kuna mtu mmoja amesema kwamba ndoa ni kipimo cha wokovu wako, yaani ndani ya Kristo. Yaani si umeingia, tunapima wokovu wako, si unasema umeokoka.
Mhm.
Sasa uko na ndoa, and the way unavyoishi ni kama ni sehemu pia ya kipimo cha wewe, ama hii imekaje?
Mimi simuungi mkono, sijui yeye amesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema ndoa, kwa sababu imeishusha kwa mtu, lakini Biblia inasema ndoa ni kielelezo cha Kristo na kanisa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Ndio Biblia inavyosema.
Okay.
Mm.
Hii sasa ya kusema ni ndoa wewe ndio inakupima umeokoka, kwanza hiyo ni wokovu wa matendo ambao ni torati.
Mm.
So mimi hiyo siwezi kujadili. Kama yeye anaendelea na torati aendelee nayo, lakini sisi kwenye neema hatupimi wokovu wetu kwa matendo yetu.
Mm. Yeah. Mm.
Unanipata?
Mm.
Mm-hmm.
Hatupimi imani yetu na wokovu wetu kwa matendo, kwamba Manga kwa sababu anaonekana ni mtulivu na nini, kwa hiyo ndo ameokoka.
Yeah.
Hiyo ni torati.
Mm-hmm.
Wokovu ni zaidi ya hayo. Kwa hiyo hiyo kauli sio sahihi, kwa sababu wokovu wetu haupimwi na matendo.
Wow. Mm.
Na wale ambao wana matendo mazuri na hawajaokoka utasemaje? Kwa sababu kuna watu hawazini, hawalewi, hawaibi, hawatukani, lakini hawajaokoka na Mungu hawatambui.
Mm.
Eh.
Mm.
Kwa sababu hatuingii kwenye ufalme wa Mungu kwa matendo, tunaingia kwa neema kupitia Kristo.
Mm. Ya Mungu. Yeah.
Yes, yeah.
Halafu tukishaingia Yesu ndo anaanza kututengeneza.
Tengeneza.
Mm.
Yesu anaita wabaya na wachafu ili wawe salama.
Yeah.
Mm.
Sasa unapoingia ulikuwa mbaya na mchafu, haubadiliki hapo hapo.
Mm.
It takes time.
Mchakato.
Lakini naweza kuungana naye kwamba sio vizuri kuingia kwenye ndoa ukiwa mchanga kiroho.
Mm.
Hapo sasa nitamkubalia.
Aha.
Kwa sababu ndoa itatest kama itatest maturity.
Mm. Mm-hmm.
Sio wokovu,
Yeah.
Mm.
itatest maturity yako ya wokovu.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kuingia kwenye ndoa ukishakuwa matured enough, ukijua furaha yako inatoka kwa Kristo.
Okay. Mm.
Wala ndoa sio chanzo cha furaha yako, lakini kama umeoa you have a responsibility kuhakikisha mmekutana ili mfanye mapenzi ya Kristo, mfanye kazi ya Mungu pamoja na wenzio.
Mm-hmm. Okay. So nataka tumalizie na azimio.
Yeah.
Unataka msikilizaji aazimie nini? Kwa sababu tumeangalia hapo pesa ina nafasi gani katika ndoa.
Ni tool, ni kifaa cha kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yenu ya ndoa.
Mm. Ya ndoa.
Mkiona hivyo hamna pesa itakayowazuzua. Ila mkiona pesa ndiyo chanzo cha kufanya ninyi mfurahi, zikiisha mnavurugana.
Mm.
Mbadilishe mitazamo yenu, rudini
Kwenye misingi.
Kundini.
kwenye misingi, mjue pesa mnazitafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu, sio kwa ajili ya matumizi yenu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mkishaanza kutafuta hela kwa ajili ya kutanua na kuhakikisha mna nyumba nzuri, watoto wanasoma shule nzuri, mmeisha. Ndio hiyo concept tunasema maisha ni zaidi ya nini?
Ya chakula.
Ya chakula.
Chakula.
Ukishatafuta hela ili ndio ikupe raha, furaha,
Mm. Mm.
Mm.
amani na utoshelevu, mmeisha.
Mm.
Kwa hiyo wajitoe kwenye hiyo engo, warudi kwa Kristo, waseme sasa pesa hivi tunazitafuta za nini?
Mm. Mm. Nadhani mwalimu sasa uje na kitabu Pesa ni zaidi ya ndoa.
Pesa ni zaidi ya ndoa.
Au ndoa ni zaidi ya pesa.
Ah, ndoa ni zaidi ya pesa.
Sasa mimi ni huwa naandika hiyo title ya Maisha Zaidi ya Chakula inabeba mambo mengi.
Yeah.
Mm.
Nikianza kuwa specific nitaandika vitabu mabilioni.
Yeah, I got that thought.
You understand? Yeah, kwa hiyo mimi nachoomba.